Niambie.
I'm good, sijui wewe toka siku ya mwisho umekuja.
Nimekuja siku ya mwisho Global TV mnafanya kazi kubwa, nawapongeza sana kwa sababu siku za nyuma kidogo mlikuwa Yanga mnaikimbia kimbia, sasa hivi naona mpo sambamba na Yanga. Hongereni sana.
Tuko sambamba na timu zote ama klabu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara.
Lakini si mnaangalia kipya kizuri, umeelewa? Kizuri si chajiuza. Kwa hiyo nyinyi mnaangalia zile habari nzuri ndo mnazifuata. Sasa hivi Simba utaenda kuhoji nini? Utaenda kumhoji Babu Onyango? Utaenda kumhoji Babu Kagere? Sasa hizi huko ngumi tu kila kukicha, Kagere hataki, anataka kuondoka, hataki. Kwa kweli wanasema ukiishi kwa miaka mingi duniani unaweza ukajionea mambo mengi sana. Ndio sasa hivi tunaanza kujionea kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Sasa wenzetu walikuwa wanamtukana mamba, alafu walikuwa hawajui mto uko wapi. Sasa hivi ndio umefika wakati sasa wa wao kuvurugana, kwa sababu hakuna mtu anayewaongoza kule, ni imekuwa kama kampuni ya mtu mmoja, umenielewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yanaenda tu kiolela. Ndio maana unaona mara huyu kampiga kichwa huyu, mara huyu kamfinya yule, yani ili mradi tu purukushani. Mimi niwaambie na nawaambie nyewe Global TV, Kagere kwanza hata si alifunga sijui goli 20 na ngapi msimu huu, hata goli 15 hazifiki. Kagere hatofunga kwa sababu kwanza kasusa, umeelewa eh? Timu kuchezea haitaki kwa sababu mwalimu amuelewi, ampi nafasi, wakati yeye ni mchezaji mzuri, afu apewi nafasi akaona huu ni ujinga. Sasa hivi hata akipangwa afungi, ndivyo alivyojiapia mwenyewe. Sasa hivi hata bora ni wakele wanifukuze, ndio anachotengeneza sasa hivi mazingira hayo. Kwa hiyo mimi ni washauri tu, kama kuna uwezekano, unajua siku zote mwanamke kama hakutaki usimbembelee, usimlazimishe. Sasa ukimlazimisha sana, mwisho wa siku unaweza ukaja ukamfumania hivi akakufanyia kusudi. Kwa hiyo Kagere Simba haitaki. Sasa wao wanamlazimisha. Kitakachowakuta ni kwenye tarehe 18 Oktoba. Wampange, alafu wataona nini kitatokea.
Naam, Jimmy, tumeona msimu huu umesajili, lakini bado matatizo ya finishing yanazidi kujitokeza msimu uliopita na msimu huu. Tatizo liko wapi?
Finishing imekuwa nyumba hiyo. Wewe acha habari zako bwana. Ngoja nikwambieni nyinyi. Hii Yanga ni mpya. Ndiyo inajengwa. Unaona tumecheza na Mlandege. Mimi nilikuwa naambia watu, oh, nyie mnacheza na Mlandege, si mtakuja kufunga. Nikamwambia sikia, kama tumeweza kula Simba tutashindwaje kukula ndege? Umeelewa? Sitakula chochote kitakachokuja mbele yetu. Tumewashona Mlandege vizuri tu, na ile ni mechi ya kutengeneza ile backbone ya Yanga. Umeelewa eh? Mtu kama CARLINHOS ana vitu vingi anataka kuvionesha. Mtu kama Tuisila MUKOKO, Sarpong, lakini Sonyo wanataka vitu vingi kuvionesha, mechi zilizokuwepo ni chache. Tunahitaji ucheze mechi nyingi ili waoneshe vitu vyao, lakini vile vile Mlandege natoka Zanzibar. Sisi nataka twende Zanzibar tuchukue mapinduzi, lazima ucheze na timu ambazo utazikuta kule. Hizi za huku bara tutakutana nazo, tutawashona. Sasa je, kule Wazanzibari tutawaona lini? Ndio wao tunawaita mmoja mmoja, tunamshona, anawaenda kuambia wenzie huko. Tukimaliza hapo tunahamia timu zitakazocheza kwenye SportPesa Super Cup. Tutawashona vile vile. Kwa hiyo tunaangalia vile vikombe vyote watakaoshiriki, tunahakikisha tunawashughulikia vizuri. Ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo ukiniambia finishing mbovu, mimi sikuelewi, kwa sababu Yanga hii tangu ianze, Yanga mpya hii haijawahi kufungwa hata siku moja. Unasemaje finishing mbovu? Hatujawahi kufungwa hata siku moja, tofauti na wenzetu. Jana wamefungwa na Green Warriors, lakini wanaficha. Sasa wanaficha nini? Dunia leo ipo kiganjani, unaweza ukaficha kweli? Simba wamefungwa. Nani ambaye hajui wamepigwa jana na Green Warriors goli 2-1? Kwa sababu sisi kwanza wa Green Warriors kuna washikaji ni marafiki zetu. Wachezaji mpira wanatuambia nyie mbona mmekaa kati huku sisi tunaua mtu? Mko wapi? Nikamwambia mmeua nani sasa? Si hao jamaa zenu? Wasema kweli eh. Sisi hao tulikuwa tunawaambia hiyo timu yao ni mbovu, umeelewa? Sasa wabishi nyie pigeni tu hao ndio wakashughulika. Na wamefanya vile unajua kwa sababu gani? Wameangalia Yanga inacheza na Mlandege jana na wao wamecheza siku hiyo hiyo, ili Yanga ikishinda itavuruga ile hali ya hewa, wao watajificha kwenye matokeo yao. Sasa mwisho wa siku sisi tumeshinda na matokeo tumeyajua. Simba mmefungwa na hiyo tabia sio nzuri, mwache. Mnapofungwa waambieni mashabiki wenu wajue kwamba sisi tumefungwa na tabia tujirekebishe. Mnapoficha ficha, ficha maradhi, kifo umuumbua. Sasa endeleeni kuficha, tarehe 18 tutawaumbua.
Lakini hii habari umeipata wapi Jimmy? Maana tujaona uwanja wote.
Hujaona?
Tujaona uwanja wote.
Wamecheza Bunju. Mimi ndo nakwambia wamecheza Bunju, wamewaalika kimya kimya, washazoea kuvialika vitimu vidogo vidogo wavipige goli nyingi ili wafanyeje? Wajisifu. Sasa safari hii wamekutana na Nondo Dadeki. Wakati wanaita ile Green Warriors, sisi ule mchongo tuliusikia. Tukaambia nyie sikilizeni, hebu washughulikieni hao.
Watawazoea kwa sababu ni Green Warriors na Mashujaa ndio mpaka sasa hivi zimeshikilia rekodi ya kuifunga Simba wakati wote wanapokutana naye. Wanawashona tu. Kwa hata walivyoita mimi nilikuwa najua tu hawa wanaenda kuwashona, na kweli kilichofanyika ndicho hicho hicho. Sisi tunaambiwa kuna watu wa ndani ambao wanaiona Simba iende vizuri, wanatuambia sisi kwa sababu wanajua hiki kinachofanyika si kitu kizuri. Umeelewa? Yaani wanachukizwa na namna ambavyo sasa hivi Simba inaendeshwa. Kwa hiyo wanachokifanya, yale mabaya yote ambayo yanafanyika wakiamua kuyaficha, wanakuja kutuambia. Ndo kama hilo sasa la matokeo. Wametuambia jana wamefungwa, na hiyo asibishe. Ushahidi upo, na wakileta sasa kelele kelele, kuna zile viklipu vya simu vile. Watu walikuwa wanarekodi kiujanja ujanja, vipo. Tunawasubiri tu. Wakikanusha tunaleta klipu za magoli. Sababu zipo, watu walikuwa wanarekodi na simu kwa mbali.
Hongereni kwa mchezo wa jana wa kirafiki dhidi ya Mlandege, mmeweza kuwachapa bao 2-0. Unadhani mchezo huu ni kipimo tosha kwa ajili ya mchezo unaofuata Kagera Sugar?
Kila mchezo una approach yake. Ukienda kwa Kagera wana namna yao ya kucheza. Kagera ni timu nzuri, kwanza wanajua kudefense, lakini vivyo wana tabia ya kushambulia kwa kustukiza. Mechi ya mwisho waliwahi kutufunga goli 3 msimu uliopita. Kwa hiyo tuna rekodi nao vizuri. Sisi tumeshawafunga mara nyingi kule Bukoba. Kwa hiyo uwezo ukajipima kwa Mlandege ili uende ukacheze na Kagera. Umenielewa? Kagera tunaenda na approach nyingine kabisa kutafuta points 3. Jana tulikuwa na approach ya kutengeneza pattern ya timu na mwalimu amefanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo tunapoenda Kagera tunaenda kupigania points 3. Kila mechi ni finali. Na hao Kagera tuwaambie tu Yanga hii, kwa sababu mimi kwanza siendi Kagera. Wanisame mashabiki wa Yanga. Kwanza naomba wajitokeze, lakini mimi Kagera sitaenda kwa sababu na kazi ambayo sijaimaliza. Kuna mechi 5 Simba anatakiwa atoe sare. Anacheza mechi 2 hapa, lazima nizihakikishe wanatoa sare. Kwa hiyo mimi sitaenda mpaka nimalize hiyo kazi yangu maalum hapa Dar es Salaam. Kama mnavyofahamu, nina batani ambazo ndo zina control mambo yote pale Simba. Kuna batani nikiibonyeza Morrison hafanyi chochote. Kuna batani nikiibonyeza Pascal hafanyi chochote. Kuna batani nikiibonyeza Meddie Kagere anasusa uwanjani. Kwa hiyo nina batani ambazo zipo kwa hiyo. Kwa hiyo mimi nataka hiyo kwenye mechi yao na Biashara niwepo angalau nijitahidi kurekebisha mambo ili mambo yaende vizuri, wanayanga wafurahi. Kule Bukoba washinde, lakini huko sisi tuzuie sare. Tunazuiaje? Ndio mimi nimebaki kwa ajili ya kazi hiyo maalum. Kwa hiyo mimi sitaenda Bukoba, wanisame, lakini ni kwa nia njema tu, sina nia mbaya. Natakiwa nibaki hapa nihakikishe kwamba hawa jamaa zetu wanapata sare 5 tu. Hatutaki wafungwe, watoe sare 5, zinawatosha.
Unazungumziaje kikosi cha Yanga cha kwanza na cha pili katika siku ya jana? First 11 ya kwanza na kile kikosi ambacho kiliitwa kama sabu. Walionyesha kikosi cha kwanza uwezo kidogo, lakini kikosi cha pili kama kikaonyesha uwezo zaidi. Wewe kama mwanachama unazungumziaje kikosi kipi ambacho ungependa kianze na Kagera?
Obvious kwa mtu ambaye alikuwa uwanjani, mechi ya Kagera inahitajika wachezaji wachanganyike, waliocheza baadhi ya kikosi cha kwanza na waliocheza baadhi ya kikosi cha pili. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, mechi ya Kagera ni tofauti na ya Mlandege, approach tofauti, lakini vile vile kikosi kilichocheza cha kwanza dhidi ya Mlandege na kikosi kilichocheza cha pili dhidi ya Mlandege, kuna baadhi ya wachezaji ukiwatoa kikosi cha kwanza na cha pili ukiwaweka pamoja, tunakwenda kumshona Kagera bila matatizo. Kwa hiyo ukiniambia nikukutajie kikosi, nitakuwekea Metacha Mnata, umenielewa eh? Na golikipa Metacha Mnata, nitakuwekea Yasini pamoja na Kibwana.
Goalkeeper wewe.
Hiyo ni lazima. Yaani hapa nyuma lazima uweke, kama ni nondo zinakuwa za milimita nyingi kwa ajili ya kujengea gorofa, umeelewa? Kwa hiyo nyuma lazima akae Lamine Moro, atakaa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 atacheza MUKOKO Tonombe. Umeelewa eh? Winga zote mbili, winga ya kwanza atacheza Haruna Niyonzima, winga ya pili atacheza Tuisila Kisinda. Katikati pale atacheza Feitoto. Hilo halina mjadala. Juu nampandisha nani? Watu wanamchezesha Sonye, mimi nataka nimweke CARLINHOS namba 10 acheze na Sapong, kwa sababu CARLINHOS akipata nafasi anapiga. Umenielewa eh? Na Kagera wale golikipa wao ni mbovu. Hiyo inafahamika. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna zile on targets nyingi, tutakuwa tuna uhakika wa kufunga. Kwa hiyo hapa katikati namweka Sapong, nitamweka na CARLINHOS. Alafu sabu yake sasa ndo atakuja kusaidiwa na baadhi ya wachezaji ambao watakuwepo nje, wale waliokuwepo kikosi cha kwanza. Anaweza kaingia Zawadi Mauya, baadaye akaja kuingia Sonye, umenielewa eh? Lakini vile vile nafikiri sabu hizo tu zinatosha. Hatuwezi kuwekea kikosi kikubwa sana.
Mchezo ama ligi kuu Tanzania bara msimu huu 2020-2021 imeonekana kuwa ngumu na umakini umezidishwa.
Ngumu kwa nani?
Inaonekana Jimmy, na unatakiwa kutuambia kwamba kwa nini umesema Kagera ni golikipa wao ni mbovu wakati ligi kuu Tanzania bara imekuja kwa vingine.
Yeah. Sasa unajua golikipa mbovu si anapimwa na aina ya washambuliaji anaokutana nao. Hivyo kuna golikipa wa ligi kuu anaweza akamzuia Sarpong asifunge kweli kama anapata nafasi. Hivi yale mawe yanayopiga CARLINHOS kuna golikipa anaweza akayadaka kama kweli anaenda straight. Angalia goli alilopiga MUKOKO Tonombe. Unajua tunaongea na vitu ambavyo vinaonekana uwanjani. Nenda ka preview lile goli alilopiga MUKOKO Tonombe. Ni magoli ambayo unaweza ukayaona kwenye ligi kuu hasa ya Uingereza. Goli linakwenda alafu kama linapinda kona. Unajua mimi zamani nilikuwa najua yale magoli, labda wenzetu kule Ulaya wakati mpira ukipigwa kuna upepo labda ndio unayakatisha kona. Lakini kumbe sio, kuna namna ya upigaji ndio wanakuja kutuonesha hawa wachezaji ambao hatujazoea kuona vitu kama vile vikifanyika. Kwa hiyo sasa kwa golikipa wa Kagera ukimwangalia tu hata clean sheets zake ziko chache. Umeelewa? Ni golikipa ambaye hawezi kucheza akatoka na clean sheets. Kwa hiyo mtu kama huyo lazima tumshughulikie mapema kwa sababu ya striking force yetu sisi tuliokuwa nayo ni nzuri. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nakwambia tunakwenda kushinda na ligi kuu kama ni ngumu ni kwa hao wenzetu, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga tangu ianze hii Yanga mpya nayoizungumzia mimi akina MUKOKO akina Sarpong, hatujai kufungwa hata mechi moja. Umeelewa? Wenzetu wameshaanza kufungwa, kwa maana mwendelezo unaweza ukafuata wakaendelea kufungwa kufungwa na kufungwa. Kwa hiyo sasa sisi hatuwezi kufungwa na Kagera eti tuje wale walioandikwa shuga shuga wale wote lazima tuwashughulikie. Kama wao shuga watashughulikiwa.
Sugar tu ama na timu nyingine?
Tunaanza kwanza hao kwa sababu tukitoka kwetu tunarudi hapa Dar. Dar hapa sasa tutakuwa na mechi mbili afu ya tatu ndiyo ya Simba. Kwa hiyo tutaumiliki uwanja kwa mechi mbili. Hebu nisiongee sana. Wameshaumia. Labda nikwambie tu. Sisi tunacheza mechi zetu zote hizi tuna uhakika tutashinda. Lakini kuna mechi ambayo tayari tunaongoza ya mwezi wa 10 tarehe 18. Tayari tunaongoza mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Yaani wao watahangaika kupunguza idadi ya magoli lakini mpaka sasa hivi sisi tunaongoza. Na ndio maana unaona sasa hivi mpaka mimi hata afya yangu kidogo imeanza kurudi. Umenielewa? Afya imeanza kurudi. Nyinyi wenyewe Global mnafahamu. Kutokana na namna ambavyo Yanga nimeiona na matokeo yake, imenipa hata morali ya kwenda kuchumbia upande wa pili. Mbona hii kitu hautaki kujua, Irene? Sikiliza. Unatakiwa saizi pia ujue mwenendo wa posa yangu, umeelewa eh? Tusiongee tu mambo ya mpira, mpira kila wakati. Posa imefikia wapi? Mambo mazuri, utake kula ubwabwa wewe? Eh? Irene, utake kula ubwabwa?
Jimmy, utani huo.
Sio utani, niko serious. Niko very serious. Yaani muda wowote, ngoja nikwambie. CEO wa Simba ni mzuri. Mashallah, Mwenyezi Mungu amemuumba vizuri. Sawa? Na anahitaji awe na mwanaume ambaye pia ni mzuri. Eh? Kimuonekano mzuri, yuko smart kichwani. Mimi pia ni mmoja wapo, anajitosheleza. Umenielewa? Sasa mimi najitosheleza, niko smart kichwani, lakini vile vile sina sura ya kutisha na sura nzuri tu, nikivua hizi nguo nikipiga suti, mbona anapagawa? Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimeangalia nimeona hapana, huyu CEO anatakiwa awe na mtu ambaye anaweza kumlead, kumuongoza. Unaambiwa mbele ya mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume ambaye yuko strong nyuma yake, na mbele ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke strong yuko nyuma yake. Kwa hiyo sisi tunatakiwa twende hivyo. Ndio mimi nikaposa kule na nimemwona yule kichwa chake kiko kizuri, tukishirikiana tutaendesha familia vizuri, lakini vile vile hata katika masuala haya sasa ya mpira na nini pia Simba watakuwa wako vizuri. Sasa mimi ndo nitakaye kuwa na mshauri nini cha kwenda kuwasaidia Simba. Hiyo si ni advantage kwao, ni faida, si ndio? Kwa hiyo mimi nasikitika, lakini kusema kwamba mpaka sasa hivi sijapata bado majibu. Nasumbuliwa na watu wengi wa Yanga, madada zangu wananisumbua, watu wanajiandaa, wananiulizia kuhusu sare, wananiuliza kuhusu michango ya harusi itakuwaje, shughuli itafanyikiwa wapi, itakuwaje. Sasa mimi nataka nifanye hizi planning mapema. Kuna watu wanaitwa wa wedding planner wale, wanataka niwape hii kazi ya kuplani harusi yetu itakuwaje. Sasa wanavochelewesha haya majibu, mi binafsi inanikwaza, inanivunja moyo, kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Basi nirudishieni majibu yangu, tatizo liko wapi? Kwa sababu nimeshakubali kama ni mahari, pesa ninayo, nitatoa. Kwenye hiyo hiyo posa nimeweka na miwani ya kusomea Pesa nyingi ambao mtu ukifungua unajua kabisa huyu jamaa anajitosheleza, asingeweza kuweka hela hii kwa ajili ya kusomea tu barua. Je, mahali itakuwaje? Wao waseme wanataka shilingi ngapi? Mimi nichukue mzigo nikakae tuendelee na maisha. Kila siku ndakuwa nakaa nazungumzia jambo moja. Kila siku nazungumzia jambo moja kwenye media. Jambo lenyewe ni la kujibu tu. Kama hawataki wanasema pia mimi sitaki, lakini kuliko kukaa kimya. Sijui kama kakubali au kakataa. Sasa mimi nawaomba, nitumie interview hii kuwaomba watu wa Simba wenye ushawishi waende wakakae naye chini, familia yake wazungumze naye. Ndoa ni jambo la heri, na mimi ni kijana, wasinichukulie kama labda kijana tu. Hapana, mimi na heshima zangu na elimu ya kutosha na kazi nzuri na pesa na maisha. Ana uhakika nikiwa naye hajapoteza kitu, kwa sababu hata kichwani niko smart. Nitawashauri vizuri, Simba itaendelea kwa kupitia kichwa hiki, nitawasaidia kwa kupitia CEO wao. Tutakapokuwa wenyewe nyumbani, tutakapokuwa tunashauriana, ndio itakuwa faida kwao. Sasa wao wanachokataa ni nini? Mimi bwana nasumbuliwa jamani, nasumbuliwa sana na sare, nashindwa kuitangaza sare, nashindwa kutangaza tarehe ya harusi kwa sababu majibu ya posa bado. Ningeomba kabla ya tarehe 18 mwezi wa 10 niwe nimeshajibiwa. Ikiwezekana basi tukimaliza ile mechi yetu ya dabi, jioni watu wakasherekee ndoa yetu. Umeelewa? Kwa hiyo ujumbe wangu ndio huo, nimejaribu kuongea kwa masikitiko kidogo kwa sababu naona kama kuna dalili za kutaka kukwamishwa, kitu ambacho mimi sikitarajii. Siko tayari kwenye hilo. Kwa Barbara siko tayari.
Kwa Barbara hayuko tayari. Lakini tukizungumzia upande wa kikosi, ndo mara ya kwanza kinatoka katika kucheza katika dimba la uwanja wa Taifa naenda kucheza katika uwanja mwingine Kaitaba huko. Unaona kwamba hii itawapa shida wachezaji hasa hasa wale wa kigeni?
Hamna. Kwanza wale wachezaji wa kigeni wameshacheza viwanja almost huko kama wanarudia. Yaani wale hawajaanza kucheza mpira Tanzania, wameanza kucheza mpira huko kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo wakifika Kagera kitakachowasumbua ni nini? Uwanja, hali ya hewa ni zile zile tu huko walikotoka. Hatuna tofauti, unajua hii ni Afrika Mashariki na Kati, karibia vitu vingi tunafanana. Umeelewa? Joto joto, baridi baridi. Na hivi tumewahi. Tayari timu imeshatua pale. Kwa hiyo ina maana ndani ya hizi siku mbili ile hali ya hewa wataizoea, wataenda kufanya vizuri. Mimi siamini kwenye kusingizia hali ya hewa. Ikibidi hivyo basi wakina Mbwana Samatta wasingeweza kucheza Uingereza. Wametoka kwenye nchi za joto huku wamefika kule kwenye baridi. Lakini mbona wanacheza vizuri tu? Nilisikia juzi Simba anatoa sare na Mtibwa. Eti wanasingizia uwanja. Ule uwanja una nini? Ah, wao wamecheza kwenye uwanja, wale Mtibwa walikuwa wanacheza kwenye nini? Ila Kagera wana tabia ule uwanja wao kabla ya mechi, si wanapitishaga ng'ombe mle kwenda kulishia ng'ombe, basi uwanja unakutwa na mashimo mashimo mashimo. Ah, sio Kagera, Mtibwa. Mtibwa ndo wa tabia hiyo. Kagera uwanja wao uko safi. Wamenifurahisha kwenye hilo Mtibwa.
Kikosi cha msimu uliopita cha Dar es Salaam African na kikosi cha msimu huu unakizungumziaje? Kuna utofauti ama ni kile kile?
Wow, tofauti unaonekana. Kikosi hiki cha utatoa utoi. Yaani utake usitake utafungwa. Ndio kikosi cha safari. Wewe umeona Yanga ikiwa inatafuta goli, yaani unaona kabisa hapa kuna goli litapatikana. Kwa namna ambavyo pasi zinavyopigwa, triangular pass, unanielewa? Penetration pass, long balls, unaona kabisa hawa watu wanatafuta goli. Kwa hiyo Yanga hii na ya msimu uliopita utofauti upo. Yanga hii sasa hivi ina njaa zaidi, inahitaji magoli mengi. Yaani wachezaji wana hasira. Sio kama umeelewa? Watu wanataka ushindi. Yaani ukimwona mchezaji unaona kabisa ni hata goli akishinda goli mbili, goli moja hajatosheka. Sarpong si anapiga magoli akitoka anasikitika. No, sijaridhika, nataka niwapige goli nyingi. Tofauti na Yanga iliyopita.
Ambia nini mashabiki wa Yanga katika mchezo unaokuja wa Kagera Sugar na Yanga?
Huo mchezo tumeshinda dhidi ya Kagera tunashinda, Mtibwa tunashinda, mechi mbili za hapa tunashinda na mechi ya Simba tunaongoza. Yaani hayo ndio maneno ambayo naweza kuwaambia wana Yanga. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, wawepo pale. Na leo mapokezi nimeyasikia huko wamefanya yako furu. Kwa hiyo niwaambie mapokezi asiishie tu huku nje, tukaujaze na uwanja. Ikiwezekana tutengeneze mazingira mpaka labda kama ni tickets tuwakomoe ziishe. Umenielewa eh? Watu wajae kwa wingi kwa sababu tunakwenda kushinda. Wachezaji ambao watu wa Bukoba walikuwa wanazoea kuwaona kwenye TV, leo wanakuja kwenye ardhi ya Bukoba. Why usiende uwanjani? Nitashangaa. Lakini kingine ni waombe mashabiki wa Yanga, ebu tubadilike kidogo, tuifollow account yetu ya Yanga. Haiwezekani Simba wenzetu wanatumia mbinu za kuboost ile account ili iweze kuwa na followers wengi, umeelewa? Ukiangalia account ya Simba ina maroboti. Yaani maroboti wengi ndio Wamefollow kwa sababu ya kutengeneza mazingira ya kununua wale followers. Sasa sisi nataka real people ndio wa follow account yetu. Kwa hiyo ni muda sahihi sasa, kwa sababu timu iko vizuri. Wewe unataka taarifa uzipatie wapi? Taarifa uzipate katika mtandao wa Yanga. Fuatilia basi mitandao ya Yanga yote. Nenda kwenye Instagram account ya Yanga, nenda kaifollow. Umeelewa? Follow, wewe fungua hata account zako ziwe 8 hizo zote afu ziende zikafollow kule. Potelea mbali.
Shukrani.
Ah, umemaliza? Umeridhishwa?
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni Jimmy Kindoki amezungumzia mengi hasa hasa katika michezo mitano inayokuja ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao mchezo unaofuata hivi sasa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao utachezwa katika dimba la uwanja Kaitaba huko Kagera. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera amesimama Esther. Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.